What's up, everybody? You got it up. All right, so violence loading. Listen, first of all, I don't understand why siku hizi mimi najipata kwa makesi hata sio zangu. I'm just minding my business. Kaissue tu kanatokea. Oh, ile wiki ingine sijui mtu analia. Hii jana, oh, sijui nimeshika sijui demu ya nani. Oh, ni apologize. Leo sijui, oh, sijui nimechekelea mtoto wa nani. Come on, man. Guys. Okay, this is interesting. However, let me give you now the backstory behind the story for the Mulamwa situation. So this is what happened, all right? So I did not know that I was blocked by Mulamwa. Why? Because I didn't consider him an enemy. I still don't, actually. Yeah, we do very different things, and he's not a threat in my line of work. But even if he was a threat, competition is important for business to thrive, okay? All right. So having said that, now let me set it into perspective. I went for an interview at K24 the other day to have a conversation with Tony Mwirigi about my new song, Wanyola. It was a media tour. And it was amazing. Wanyola is 500,000 views now. Thank you so much for the support. Asanteni sana. All right. So in the conversation, they were talking about current happenings on their show. And one of the topics was Mulamwa's show. And they asked me, Obinna, why didn't you not go? And I'm like, I wasn't invited. But when it came from the FC Content Creators March, I was going to pass by when I was told. So I started checking, nione kama ashafika, what's happening. Nikapata, I can't see his page. And I'm like, hey, kwani I'm blocked. And when the others check, they can see. I'm like, oh, wow, I'm blocked. So I said, okay, let me check the page for the wife. Then I check, hey, I also can't find that one. I'm like, oh, wow, I'm blocked. But now you know, Mulamwa runs both the pages. So I'm like, oh, that's interesting. So what do I do? I decided to mind my business. However, when I started working with them on Facebook, I didn't know I had beef with, I didn't know Mulamwa had beef with me. But when I started working with them on Facebook, this is when I understood the scope of what was happening. Mulamwa told them on Facebook not to work with me. Akamwambia wacha kufanya kazi na Obinna, Obinna ameisha, Obinna amechapa, and a lot of negative things, which dem wa Facebook and the manager, whose name is Andrew, told us. It was myself, Omosh, and I think a bunch of other people. Because hiyo days za kwanza, dem wa Facebook kidogo alikuwa na stress, pressure. So wala si, hey, nini nakusumbua? Why are we not focused on the work? Oh, nimeambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. So I was like, oh wow. So later in the conversation, it emerged after we told them, listen, we've not locked you to work with us. We're just supporting your brand, and whoever you choose to work with is your choice. Dem wa Facebook na manager wake Andrew akasema, hapana, sisi hatutaki kuwork na Mulamwa, tumekuwa tuna work na yeye, hatulipangi, tumefanya vitu nyingi sana including jobs zenye Mulamwa amelipwa, hatulipi. We even go for shoot, hata chakula, hata tukishoot kwake whatever, hata food tu peke yake hatupewi. We were like, yo. So they were shocked. We were like, okay, that's interesting. But we never said anything negative about Mulamwa because there's nothing negative to say anyway. And so tukamwambia, you will decide and whatever. And then we went over to do amazing things together. And all this time, yeye alikuwa ana inject on his side. You get? And myself, I just ignored the story. It was just water under the bridge. It was a very minor thing. And life went on, and I didn't know it was that serious because the last time I met Mulamwa was at Kabugi's show. We met at the parking lot. We had parked our cars at the same place. Akatoka na mtu wake, a friend of his. Na akatugotea, na nikamgotea tu vizuri. Ni aje konki, nini nini vizuri. And we smiled. We took a bunch of photos there. Akaenda show, nikaingia show. Later on stage, I called him on stage. Him and his wife, they came through. I hyped them up. Akaongea, wakatoka. Like everything was nice. In my head, I didn't even think that I have issues with Mulamwa. Only to find out that I've been blocked because of a video that we did on Weekly Show. Weekly Show is a comedy show, was a comedy show, and Mulamwa is a comedian. Then also, I'm not even the one who said it. And then also, even the Facebook didn't say it. She said what people were saying online. Like she was just passing information. I didn't know it was gonna get that needy. And also, you could have just called me, man. Bro, hiyo kitu kidogo ndo sasa unaniblokia. Come on, bro. Ah, bro, ni unblock bana. Ah, ni unblock.
Pretty please, pretty please. Ni unblock Mulamwa. Mi ni unblock. Ndakutafuta, nichukue simu yako niji unblock. Na nitafute bibi yako nichukue simu ya oh, ni wewe una run account zote. Ndakutafuta. Mulamwa bana ni unblock maze. Hii ni vitu kidogo bwana. Wanaume kitu kama hii comedy. Si wewe ni comedian. Ah, we wacha we ni unblock Mulamwa. Nasa kwambia tena.
Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh? Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can google that, eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana, eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao wa shine their moment, eh? Uko na opinion za kila kitu. Saizi hata punda iume mtu huko Kakamega, utaanza kusikia hapo you know guys, hizi punda zianze kusugua meno zinapatia watu tetanus Kakamega. Like wezi nyamaza tu, vitu zingine ziende zikiendanga hivyo. Eh? What's the problem? Show ni ticket bana. Mtu akishaweka poster amemaliza. Hakuna ati oh, hakuna ma invite, it's not a private thing, eh? So si lazima ukue pale ndo ifanyike. Hiyo show hata ilikuwa tu ndogo bana, ilikuwa tu kahall kadogo, lakini nashangaa kwani imechemsha watu nyongo kiaje? You can also do it. I understand you have yours. So we panga watu wakuje wajibambe. Eh? Mimi watu wangu kuna wenye wananiaminia na najua unashangaa sana nilijaza aje, uliniita interview sikukuja. Ni kwa sababu hiyo vitu nafanyanga pale ni za kipuzi, kudharau watu. Manze, mi wanashangaa sana. Uko na opinion ya maisha ya kila mtu except yako. Tuko na data zako mingi. Sisi ni wasanii pia, tuko na followers na viewers, but we have never sat down. Okay, mi personally sijawahi kaa chini nikasema ah, wacha nimuongelee Obinna na mambo zake. Una watoto wako, una nini zako. Nobody has ever said shit. Si ati hatuwezi, tunaweza. Ukikuwa pale Kisu umeamuka, oh Mulamwa Mulamwa, eh. Mi pia nilikuwa Radio Milele, si kusema kitu yoyote kuhusiana na wewe, na tunasikizwa na watu wengi zaidi, but I was professional in what I'm doing. Not that tunanyamaza, hatuna kitu ya kusema, tuko nayo, eh? Tusha make it pia bana, pia sisi twasukuma mabenzo hii town, tuishi vizuri, so I don't think it's very fair. Sometimes nyamaza. Nakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii. You're just a parasite riding on everything that's going on. So wacha mambo mingi. Show ilikuwa yangu, tulijaza, tulitesa Konki Nation 1. We are going to finish it even more Konki Nation 2. So kama kuna mtu ako na shida na hiyo, anza kujipanga mapema kwa sababu tutatesa zaidi ya hiyo. Ama namna gani, Team Konki? It is what it is. Ah, sometimes we just don't take slaves. Wacha mambo mingi bwana. Eh? Show watu wanajaza, wako na fans wao. Si ati lazima uinvitiwe, no speciality, no nothing. Real ones came. Fake ones, they are going to the interviews to speak there. So take that to the bank and deposit it there. Mfanya hata nimeongea kizungu ningetumia kwa interview. Ah, some people.
Hello guys, mkoaje? Hope mko fiti. Guys, I'm so disappointed. I'm so disappointed na Oga Obinna. Manze tunashukuru umetupea platform, tukakam, tukaelezea stori zetu, iko fiti. Lakini kitu yenye imeniuma sana, mimi hata sikuwa nimeiona. Ni watu tu walikuwa wakinitumania kwa ma DM, wakinitag mahali. Imagine tulipiga picha na yeye. Alafu hii picha, hebu angalieni hii picha vile inakaa. Yeye nyinyi mwenyewe muone. Hii picha hata alikuwa amenikataza mimi na bebu wangu tukue karibu, yeye akue the other side. Unaona? Amepiga picha akiwa hapo katikati yetu na mimi sikuwa nimeona kwa sababu picha ilikuwa inapigwa nikiangalia mbele. Kumbe alikuwa ameshika dem yangu na side. Ameshika hapa dem yangu vile mnaona hapa. Hiyo si respect poa manze. Hiyo si kitu fiti. Mimi picha hata hakunitumania, alikuwa ametumania dem yangu. Mimi hakunitumania hiyo picha, alikuwa amemtumania dem yangu. Mimi kitu nataka kutoka kwako Oga Obinna, tafadhali apologize. Apologize. Hiyo si kitu fiti. Imeonyeshana picha mbaya, watu wengi walikuwa wakiniuliza wewe ulikuwa wapi, dem yako akiwa ameshikwa hapo, wewe ulikuwa wapi? Mbona umekubali?
Kitu kile kila mtu ananiuliza ni mbona umekubali Oga Obinna ashike demu yako hivyo? Huyo si bibi yako. Sawa sawa, huyu ni bibi yangu. Mbona amemshika hivyo? Tafadhali Oga Obinna, apologize. Mimi sina hata maneno ingine, apologize to watu. Mimi hata sikuwa na shida, lakini after nimeona hiyo kitu imeniuma sana.